Kubali na kuwa tayari kuishi maisha ya mfano mzuri na kielelezo kwa kila mtu, ili asiwe kikwazo kwa namna yoyote kwa mtu yoyote kwa neno la Mungu, kama neno la Mungu linavyotutaka kuishi.
Ndiyo, nakubali. Mungu anisaidie.
Kristo na watu wote wanahitaji ujumbe wa toba kila siku, kwa sababu sisi hatukukamilika, ni wanadamu. Siku hizi za ukengeufu, huu ujumbe wa toba haupo sana. Ujumbe wa toba haupo sana kwa sababu siku hizi za ukengeufu mkubwa. Sasa hivi watu wanasikia jumbe za kuambiwa, hebu chukua simu yako itikise hivi, itapokea pesa nyingi tu. Ndizo jumbe tunazozipokea sasa hivi, na yale mazoezi tunayasema ya kuendesha gari. Na saa nyingine mtu anaambiwa, nimeshaona nyumba yako inashuka mwezi wa Disemba, lakini sasa itashukia kwenye kiwanja cha nani? Sisi tunaambiwa tutubu, basi mrejee ili zipate kuja nyakati za maburudisho, zipate kuja nyakati ambazo kuna amani kila mmoja na mwenzake, pale tutakapokuwa tumeingia katika roho ya toba na kuomba msamaha wa Mungu. Na wapo watu waliopewa wajibu wa kuwasikiliza wengine wanapotengeneza mambo yao na Mungu. Kuna wachungaji waliokula kiapo cha kufanya hivyo, kuwatangazia watu kwa niaba yake mwenyewe Mungu, mmesamehewa. Shida ni kwamba huduma hii imeingiliwa na watu ambao hawana hiyo dhamana ya kufanya hilo na kusimama kama mawakili wa siri za Mungu na kuwapa watu ujumbe wa toba. Huduma hii inafanyika sasa na watu ambao hawajui hata misingi ya toba, hawajui hata utaratibu wa kumwelekeza yule anayetubu. Mbele za Mungu tukubali tumekosa na tunahitaji msaada wake. Maneno ya toba mbele za Mungu ni sadaka ya kuteketezwa yenye thamani kuu kwa Mungu. Niwaalike wapendwa ndugu zangu, tumrejee Mungu kwa sababu anatuvuta na wema wake. Kama Mungu angehesabu maovu, ni nani angesimama? Mungu anatualika kwa wema wake tutubu na kuziacha njia zetu mbaya. Na tunatoba na tunatubu kila siku kwa sababu sisi tunakosea kila siku. Wajimbo wanaoingizwa kazini leo, mnaitwa kuitumikia jamii hiyo ya watu ambao wanahitaji kusikia ujumbe wa toba kila siku. Nendeni fikisheni ujumbe huu kwa watu, watubu, wamrudie Mungu. Na watu wakimrudia Mungu, taifa letu litakuwa na amani, taifa letu litapata maendeleo ya kutosha, tutakuwa na mahusiano mema na kila mmoja, kwa sababu palipo na amani ndipo penye roho wa Mungu.
Mna mifumo mizuri sana yenye misingi ya kutatua migogoro inapoibuka, na sisi tunaendelea kusema na kuomba zaidi kwamba mambo hayo yasiwepo. Waombe viongozi wa uchungaji wote, mmesomea, bahati nzuri mmefurahi na waumini, tuwape ushirikiano na tusiwe sehemu ya migogoro. Bwana Yesu asifiwe. Mtakuwa mmepunguza kazi, na sisi wachungaji tunapata wakati mgumu sana kutatua mambo ya kanisa ya viongozi kwa dini, maanake sisi nyinyi ndio kimbilio letu, tunaamini eneo hili.
Kuhakikisha kuwa miradi ya kanisa iliyoanzishwa na itakayoanzishwa inafanikiwa kwa asilimia zote. Awali ya yote ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ninamwahidi Baba Askofu kama nilivyosema katika hotuba yangu kwamba tutashirikiana naye kama alivyotoa tamko lake kwamba katika shughuli zote za maendeleo ya kanisa na hasa juu ya uinjilisti katika dayosisi yetu ya Dodoma, lakini kuhakikisha miradi yote iliyoanzishwa katika dayosisi ya Dodoma inafikia katika malengo yake, na hasa katika jimbo letu, ukamilishaji wa nyumba inayojengwa na jimbo na ujenzi wa shule ya Pamita huko Kibaigwa. Pia jambo lingine muhimu ni pamoja na ukamilishaji wa zahanati yetu ya Chamkoroma ambayo itahudumia waumini pamoja na wanajamii wote wa mji wa Chamkoroma kwa ujumla wake.
Pia ni siku ya furaha sana kwangu kwa sababu ni kijana wangu ambaye nimemlea na nilimsimamia pia harusi yake. Kwa hiyo ni kijana wangu ambaye amevuka ngazi ya juu kabisa.
Namwombea Mungu aendelee kumtia nguvu na aendelee kumuongeza kwa viwango vya juu kabisa. Ibada ya leo imekuwa ni ibada ya tofauti sana, ni ibada yenye furaha, ni ibada ambayo imejaa baraka za Mungu, ibada ambayo imejaa upako. Kwa kweli ni ibada nzuri sana siku ya leo.